Kuanzia mwaka 2017, kwa maana kwamba mwaka wa fedha 2017 2018 hadi kufikia mwaka huu ambao tunamaliza nao, kwamba Manispaa Kinondoni imetoa jumla shilingi bilioni 12.3 kwa vikundi 4606 vya wanawake. Akina mama tupo. Hii inadhihirisha kwamba serikali yetu inatakia mema sana akina mama. Lakini pia upande wa vijana na watu wenye ulemavu imetoa jumla bilioni 6.2, lakini kati ya hizo pia zimerejeshwa bilioni 6.1. Niliwaomba kwa maana kwamba tulikaa sasa kwa pamoja tukubaliana kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, na hilo tulishalianza kwa baadhi ya vikundi kwamba tuhakikishe kwamba vikundi vyetu vyote vinasajiliwa PPRA, kwa maana kwamba katika mfumo wa manunuzi, ili sasa kwa tenda zote ambazo tutakuwa tunazitangaza Manispaa Kinondoni direct itakuwa zinaenda kwa watu hawa, watu walengwa.
Leo tunasimama hapa mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiwa kifua mbele, tunatoa mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 3.9. Kinondoni itaendelea kuwa kinara. Bilioni 3.9 ni kitu kizito tumewapiga nacho watu kwenye kichwa. Pesa hizi haziwezi kutolewa na Temeke, haziwezi kutolewa na Ilala, haziwezi kutolewa na Ubungo wala Kigamboni, zimetolewa na Manispaa ya Kinondoni.
Kila kundi lililopo hapa kwa jumla ya bilioni 3.9, asilimia kubwa ni akina mama, na tumeangalia kumbukumbu zetu, akina mama mmeongoza kwa kurejesha hii mikopo. Tulikuwa na changamoto hiyo kwa urejeshaji wa mikopo kwa vijana, ilikuwa ni taabu, lakini kwa kina mama 100% mmekuwa mkirejesha mikopo hii, na uhakika mtarejesha ili wenzenu wengine waje kupata mikopo hiyo. Kuna watu wao wenyewe wameomba milioni 3 na wamepata hiyo hiyo milioni 3. Kuna watu wameomba milioni 5 wamepata hiyo hiyo milioni 5. Kuna watu wameomba milioni 50 wamepata hiyo milioni 50. Kuna watu wameomba milioni 70, mbali na kuomba imeishaingia kwenye akaunti, wamepata milioni 70 hiyo hiyo. Imani ndogo hilo.